Back in our chairs because the guest of honor is about arriving.
Mtendaji wa PDS pamoja na msaidizi wako na watumishi wote, ndugu Rais wa DIY pamoja na Rais mteule wa DIY, kindly translate what I'm talking to those who don't follow Swahili. I don't know how, but try your best, because not only you who are here, but also what I'm saying is to the general public whom they don't understand English, some of them at all. Ndugu Sheha wa shehia hii ya Jendele, ndugu walimu, mavolontia na wanafunzi, ndugu wanahabari, waalikwa wenzangu wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na uzima na kutuwezesha siku ya leo kuweza kukamilisha programu yetu hii muhimu, programu ambayo ina dhamira ya kujenga vijana wa ndani na nje ya nchi katika dhana ya kujitoa na kujitolea, lakini kadhalika kuwajenga uwezo katika stadi za maisha. Lakini pili, nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru PDS kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkichapa kazi sana. Hongereni sana. Kuwa na hatua za maendeleo za namna hii, hatua ambazo si tu zinawasaidia wale wanaofanya ile kazi ya kujitolea au wenye taasisi, lakini ni hatua zinazogusa maisha ya kila siku ya wananchi ndani na nje ya nchi yetu. Nataka niseme kwamba nimevutiwa mno na kazi mnayoifanya, na nimevutiwa kwa sababu mna determination ya kupiga hatua kubwa, na hivyo ndivyo kijana anavyotakiwa. Tunao vijana ambao wanapomaliza chuo wanasema sina cha kufanya, lakini ukweli ulivyo kwamba ndani ya taifa letu au hata nje ya taifa letu, kila mahali kuna cha kufanya, isipokuwa ni inategemea wewe mwenyewe una maono na upeo kiasi gani kuona kipi cha kufanya unapomaliza chuo. Lakini hili kwetu ni funzo, na ni funzo kwa sababu tukiangalia tunaona wazi kwamba wenzetu hawa waliokuja hapa kama ni mavolontia kutoka Ufaransa kupitia taasisi yao ya DIY ni wanafunzi kama wanafunzi wenzetu walioko vyuoni hapa Tanzania. Lakini katika mchakato wa wanafunzi wenzetu wana utamaduni ambao ukiwa mwanafunzi vile vile unatakiwa ufanye mradi wa kujitolea. Na hii dhana ya kujitolea inajenga vitu vingi ikiwemo self respect, kujipenda au kujiamini wakati ukiwa mwanafunzi. Ukisubiri umalize, basi utafika hatua unamaliza na hujui kufanyaje. Nishukuru sana uongozi wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla kupitia marais wetu wawili Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na ninawashukuru kwa sababu ameeleza hapa mkuu wa PDS, mkurugenzi, kwamba angetamani kwamba viongozi hao wakaweza kuendelea ili maono yao na kasi ya maendeleo yao ikaweza kuendelea kwa maslahi ya taifa. Nimewashukuru kwa sababu dhamira hii aliyo nayo, juzi tu siku ya tarehe 20, tarehe 30, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinatawala kwa sasa au kinashika dola kilipitisha ilani ya uchaguzi ya miaka 5 ijayo. Moja ya jambo ambalo lipo kupitia ilani ile ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imewekwa kwamba katika mtaala wa vyuo vyote kunawekwa component ya wanafunzi kufanya kazi wakiwa shuleni au wakiwa chuoni. Wanafunzi wanapowekewa mchakato wa kufanya kazi wakiwa chuoni, maana yake nini?
Inawajenga hata wanapotoka chuoni waweze kwenda kujiendeleza na kufanya kazi, na hatimaye kuondoa hii culture ambayo wenzetu hapa wanasema wamejifunza culture ya polepole. Ndio, eh? You have learned a polepole culture, but now we want to transform it and we want to make it a quicker culture. We have to speed it. Na hii culture ya polepole ndiyo moja hasa kwa upande wa Zanzibar ya jambo ambalo linatuchelewesha kufika kwa wakati kwenye azma ya maendeleo tunayoyatarajia. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mabadiliko haya ya kisera, kwa sababu haya ni mabadiliko ya kisera, kikishinda Chama cha Mapinduzi, maana yake sera za taifa zinatakiwa zialign na hiyo ilani ya uchaguzi, ili wananchi wa nchi hii waweze kuwa na utamaduni wa kufanya kazi. Na wengi wanafikiri kwamba kazi ni lazima ajira ya serikali. Nataka niwatoe hofu kwamba taifa hili linafahamu kazi kisera na kisheria kuwa ni shughuli yoyote halali ambayo mwananchi atafanya na itamsaidia kupata kipato kitakachomwendeshea maisha yake. Hawa ndugu zetu ambao leo hii tunawaita ni viongozi wa PDS, hawa wanafanya kazi. Kazi wanayoifanya sio ya serikali, ni kazi ya kujitolea. Lakini wanapofanya kazi ya kujitolea, wamewezesha kuzalisha ajira nyingine nyingi, wamewezesha kusaidia watu kufanya biashara nyingi, kwa sababu vilivyojengwa hapa vyote vilizalishwa na watu mahali pengine au viliuzwa na watu mahali pengine. Lakini vinapokuja hapa, maana yake tayari umeshazalisha ajira indirect kwenye eneo jingine. Sasa huu ndio utamaduni mzuri,